Tuje kwenye issue ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Beef lao limeishi muda mrefu sana. Na hivi sasa mara baada ya Harmonize kuweza kuondoka WCB ikawa ni kama timu ya tatu imeongezeka. Sasa watu wanaamini kwamba Mheshimiwa Rais katika hiyo issue ya Dodoma ameweza kuwakutanisha, lakini vipi kuhusiana na mahusiano halisi ambayo wao binafsi wanayo? Tunajuaje kwamba uhakika kwamba itaendelea kuwa hivyo?
Ninachowaambia tu wasanii, kama ulivyoniuliza swala la Roma na Stamina, usidanganyike, na hasa hao wanasiasa wanafiki. Unajua hii siasa kuna watu wateule wa Mungu na kuna majizi, sawa? Sio, umenielewa point? Kwa hiyo wasidanganyike. Ninachowasihi tu kwamba Diamond hicho ndo, yani siku na waona Dodoma pale wamegewa viti siku ile, kwanza nilifurahi sana mpaka zaidi nilifurahi sana kwanza, nilikula sana gambe kwamba Mwenyezi Mungu harakati zinafanikiwa, ila tunachowaonya wasithubutu kusaliti maoni au nia ya John na ya Dr. Shein pamoja na wazee wote wakina Mzee Mwinyi, sawa, kuwakalisha kwenye vile viti. Na ni sawasawa kama ambavyo nimezungumza kwamba Papa Francis alivyowaita rais wa wapi wa Saudi Sudan pamoja na naibu wake, aliwabusu miguu, japo yeye ni papa, lakini akawabusu miguu akawaambia kawatumikieni wale raia. Na ndio maana sasa hivi nani Sudani Kusini wamerudiana, wako pamoja na wanatumikia nini? So Alikiba, Diamond, Harmonize, tunachotakiwa ni kupambana na mataifa mengine, na hicho kitu mimi huwa namuunga Diamond sana. Ushanielewa? Kwa sababu Diamond waga anaongea kwamba anasema hatutakiwi kushindana sisi kwa sisi, tunatakiwa tupigane na Nigeria, tupigane na wapi. Taifa la Tanzania ndio linaongoza kuwa na wanamuziki wanaojulikana Afrika Mashariki na Kati, lakini maskini.
Umaskini unatokea wapi?
Haya majizi ndio yana mtandao kwa yaani mimi hapa sasa hivi naweza nikawa na album, siwezi kwenda Vodacom kupata udhamini au Tigo au wapi, mpaka yaende yenyewe, kwa sababu mameneja wa kwenye haya makampuni ndio timu moja. Kwa hiyo yanaposema kwamba kuna uzinduzi wa Lady Jaydee, yanachota hela hata kama ni bilioni 1 au milioni 500, alafu msanii ndio anamwandalia sasa yale majukwaa ya kishetani shetani, yaani wewe unaonekana unang'aa hela zimeliwa.
Okay, na kwa kumalizia, labda vita ambayo anaipitia Diamond Platnumz hivi sasa, kama ambavyo umesema kwamba kuna sometimes huwa anakonda, sometimes atanenepa. Hii hapa inatokana na nini? Na issue ya Wasafi Media na Wasafi kama Wasafi. Kwa upande wako nadhani labda Diamond ataweza kuhandle mpaka kuweza kufika mbele zaidi, ikasimama zaidi ya Wasafi pia ikawa kama Wasafi ile ya wasanii.
Nilishamwambiaga mapema tu kwamba dogo, kuna siku zinakuja mtaanza kusambaratika. Hata ukienda kumuuliza Diamond atakwambia bro alishasema. Hata ukimfuata Lukamba atakwambia. Yaani nilitabiri kwambia nakoelekea hii movement mtasambaratika nyinyi kwa nyinyi. Akaniuliza bro, kwa sababu gani? Nikamwambia umezungukwa na majizi, na wewe nilikuamini kama ni mwanaharakati, ulipotaka kuuliwa na Ruge kimziki ukaruka, baadaye Joseph likakuzunguka hivi, alafu Harmonize akachomolewa na jembe ni jembe, kwisha. Ushanielewa vizuri? Hata siku ile nani Harmonize anatua airport, sisi tuko Mwanza, Wasafi Festival ya Mwanza, tuko hotelini, ndo ananifuata wakina Lukamba, ananiambia blaza, ona kashuka airport na jembe ni jembe. Nikamwambia kina Lukamba, kina Diamond, sikuwaambia? Ndo kabaki kimya. Ndo usaliti ulianzia wapi? Ulianzia Mwanza. Unakumbuka vizuri? Kwa hiyo sasa hivi mtu pekee Mwenye kuhakikisha huu mziki. Alafu huu mziki tunaweza hapa hapa Tanzania, makampuni kama ilivyo Uganda, Chameleone anaenda kwa Airtel, anaenda wapi, ana negotiate na manager wape, yani na manager wake, dili zinaenda free. Tunaweza kuishi maisha bora hapa bila hata kuiwaza Jamaika wala Marekani, si unaelewa dogo? Sasa ujinga unaofanywa haya majizi yanakuteka kiakili, eti kwamba nitakutafutia kolabo na Jay-Z, nitakutana na nani na Jay-Z. Kolabo na Jay-Z ni milioni 300, milioni 400. Alafu narudi Tanzania yanakupigisha show ya milioni 1. Ndio aliyomshinda Vanessa. Dogo, umeelewa point? So ni John tu ambaye anaweza akashughulikia haya majizi.
Asante sana kwa time yako mzee.
Shukrani.